Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika lakini duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, tunajua siku zote mwanadada TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri wakiwa kikdi, wakiwa wanaongelewa sana day after day, kila mmoja akiwa anasema lake, kila mmoja akiwa anamchukulia yeye anavyomchukulia, lakini pia lazima ujue kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanahakikisha kabisa kazi zao zinaenda, lakini pia anatoa ngoma baada ya ngoma. So kitu hiko hapo kimekuwa kizuri sana kwa TanashaDonna Oketch na kimezidi kumgeia matunda mengi sana na manufaa mengi sana kutokana na vile ambavyo anavyofanyaga, na watu wengi wamekuwa wakitamani ngoma ama wamekuwa wakitamani sana nyimbo za TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote tumeona kabisa wakiwa makini, lakini pia wakiweza kufanya vizuri kila nyimbo ambayo wameweza kuitoa. So kitu hiko hapo bwana kimekuwa kikubwa sana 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 kwa TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch kitu ambacho amekifanya hajaweza kukosea hata kidogo, bali tu ni kitu ambacho inabidi apongezwe kwa sababu mwanadada kama yeye kuweza kukomaa katika game na kuweza kufanya good vizuri kabisa all the time ni kitu ambacho inabidi apongezwe kusema za ukweli, kwa sababu wapo watu ambao sio wanawake ni wanaume, lakini wanashindwa kabisa kumaintain katika soko lao la music, lakini TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tunaona day after day, kila siku wanakuwa, kila siku wanazidi kuwa good, kila siku wanazidi kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kutegemea kama TanashaDonna Oketch angefika pale. So kikubwa bwana ambacho kipo, inasemekana kabisa TanashaDonna Oketch yupo mbioni kutoa nyimbo yake nyingine mpya kabisa ambapo nyimbo hiyo hapo bado haijaweza kusemwa rasmi kama inaitwa nini, lakini tu nyimbo hiyo hapo bana itaweza kutoka soon as possible. Hii yote tumeweza kusema hivyo kutokana na comment ambayo ilitokea katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo huyu anaitwa Tanasha Nation aliweza comment na kusema mara pap, mzigo mpya upo YouTube, sijui watakomenti wapi. E bana, kitu hicho hapo aliweza kukomenti Tanasha Nation, ambapo TanashaDonna Oketch alikuja chini na kuweza kujibu na kusema akaweza kumtagi huyu Tanasha Nation, alafu akasema wewe, alafu akacheka. Yani kama vile ni vitu ambavyo hawa watu wanajuana na kila mmoja anajua kitu gani ambacho anakifanya pale, kwa sababu Tanasha Nation tunajua ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana TanashaDonna Oketch na wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mpaka akazungumza kitu kama hicho hapo, ujue kina maana ama kina uhalisia, kwa sababu asingeweza kuongea tu kitu ambacho hakipo, bali ameweza kuongea kwa sababu inawezekana kabisa kitu ambacho amekiongea ana uhakika nacho 100%, na ndio maana akakiongea. So watu wengi wamekuwa wakisubiria kitu gani ambacho TanashaDonna Oketch atakuja kualisha watu, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao always wamekuwa wakisema kitu ujue iko kitu kinamaanisha ama ni kweli kitakuja kutokea. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakitamba sana, wamekuwa wakipendwa sana vile vile, kwa sababu hakuna ambaye hajui balaa la TanashaDonna Oketch kusema za ukweli, lakini pia hakuna mtu ambaye hajui balaa la sauti ya TanashaDonna Oketch. Kwa hiyo watu wengi wakiwa wanasubiria nyimbo hiyo ambayo wameanza kuitingishia kibiriti, lakini inasemekana kabisa nyimbo hiyo hapo ni kali sana, ambayo inaweza kukuja, ambayo umeona kabisa mbwembwe zimeshaanza kama zote hizo hapo, ambapo unaambiwa TanashaDonna Oketch sasa hivi bana anachokifanya yeye ni kushinda tu studio na kuhakikisha kwamba anaweza kutoa vitu vikali, kwa sababu vitu vikali ndivyo ambavyo yeye vitamsaidia kumpa soko, kwa sababu soko kama soko tunajua siku zote haliwezi kutokea tu hivi hivi, bali tu ni lazima wazingatie ama Uzingatie kwamba lazima utoe kitu kizuri, mashabiki waweze kukipokea vizuri. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch sasa hivi yupo katika harakati hizo hapo za kuhakikisha kwamba anaandaa kitu kizuri, kitu kisafi ambacho hakitaweza kuboa watu, ambacho kila mtu akiweza kuona ama akiweza kusikia kitaweza kumuentertain. Kwa hiyo bana, TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu always, kama siku zote unajua kabisa hawezagi kufanyaga kitu kibovu, na ndio maana wamekuwa akipendwa sana na fansi. Kila fansi amekuwa akimwongelea TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho anachokifanya. E bwana, ukumbuke tu kwamba kazi kama kazi haiwezi kuletwa na nyota peke yake, bali kazi inaletwa na kufanya kazi nzuri. So na ndio maana TanashaDonna Oketch amekuwa mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kabisa kazi ambazo anazozifanya zinakuwa ni nzuri, zinakuwa ni za kiwango, lakini pia sio za kubabaisha babaisha kama wengine ambavyo wanavyovifanya. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu kusema za ukweli ambao wamekuwa wakitisha sana day after day, wamekuwa wakiwa recommended sana kwa sababu wameonekana akiwa ni mtu ambaye siku zote amekuwa akiwa na juhudi katika kazi zake, lakini akiwa na uwezo mkubwa pia katika kazi zake. So watu wengi wakiwa wanajiuliza kabisa sasa hivi baada ya Laya ambayo aliweza kushirikishwa na Masauti, je, nyimbo inayokuja atakuwa peke yake ama atakuwa ameshirikishwa? Lakini bana, majibu hayo hapo tunamwachia mwenyewe TanashaDonna Oketch, ndio ambaye atakuja kutuprovia pindi tu ambapo ataachia ngoma hiyo hapo kali. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao siku zote day after day wamekuwa hawakosei, na wakifanyaga na wakichora huwa ni mchoro mnyofu kabisa ambao siku zote hauwezi kupitiliza. So TanashaDonna Oketch ni one of the most artist ambaye tunajua kabisa vitu anavyofanyaga bana ni vikubwa sana sana sana, na always bana amekuwa ni mnoma sana sana, yani amekuwa akipendwa sana kutokana na vile vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu siku zote hauwezi kupendwa tu from nowhere, lazima uwe na vitu ambavyo ni unique, na ndo utaendelea kupendwa na utaendelea kupewa heshima yako. So TanashaDonna Oketch ameendelea kupewa heshima kutokana na nyimbo ambazo anazitoa na watu wengi wakisubiria, je, nyimbo inayofuata itakuwa vipi? Maana TanashaDonna Oketch ameshazoeleka sasa hivi hana nyimbo mbovu, kwa hiyo kila mtu anasubiria kwamba akitoa ngoma always yenyewe inakuwa ni hit song. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu kusema za ukweli ambao wamekuwa wakiwa na mambo mengi sana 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 ambayo amekuwa akiyafanya na akionekana ni mazuri kusema za ukweli, na kila mmoja akiwa anasifu kutokana na vile vitu ambavyo yeye kama yeye amekuwa akivifanya. So TanashaDonna Oketch anapewa pongezi nyingi sana, lakini kila mmoja akiwa macho juu juu kila muda YouTube, kwa sababu nyimbo zake huwa anatoaga YouTube katika akaunti yake ambayo inajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Basi ukifika pale ambapo akitoa tu nyimbo yake basi utaweza kuiona, lakini hata kama utaweza kuiona, mimi nipo karibu, siku ikitoka tu nitakwambia bwana, mzigo wa TanashaDonna Oketch tayari umeshatoka. So kitu hiko hapo lazima uzingatie, lakini pia lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote huwa hakosiagi. Bwana mtazamaji wangu, ni kusihi tu kwamba usisahau pia kudrop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.